Huyu Mkristo ambaye leo yuko hapa nje, ambao tunafanya naye biashara, jirani zetu, rahisi kumsilimisha. Ndio maana tunaona tunawasilimisha kila wakati, kwa sababu wanaye chembe chembe kwenye vifua vyao kwamba kuna Mungu. Lakini baniani Zakir Naik anawaeleza Uislamu ndani ya vitabu vyao, vitabu vya Mahabharata, Vedas, kama vile sisi Waislamu tunavyoeleza hawa Wakristo Uislamu ndani ya Biblia. Zakir Naik anawaeleza mwanzo ubaniani ulianzishwa na Muislamu ambaye alipeleka posa mahali akanyimwa mwanamke. Aliponyimwa akakataa, akaritadi, akaasi dini, akasema dini gani hii? Ndo akaanzisha ubaniani. Matokeo yake mpaka leo hawajui wanaabudu nini. Lakini ndani ya vitabu vyao baniani anawajibika kumwabudu Mola mmoja peke yake. Ndani ya vitabu vyao anawapa na dalili baniani hafai kufanya ushirikina. Wao wanaabudu sanamu, anawapa na aya hamfai kuabudu sanamu. Baniani anawajibika kuswali swala tano. Baniani anawajibika kufunga siku 30. Baniani anawajibika kutoa zaka. Baniani anawajibika kwenda haji. Na moja alipowatajia wenyewe walishtuka, baniani anawajibika kula nyama iliyochinjwa. So hawali nyama. Akawapa na aya kwenye vitabu vyao. Hata mmoja alipofungua pale pale akapiga shahada. Lakini mabaniani hawa subhanallah, katika nchi yetu ya Kenya hawaendi bungeni wala hawaendi mahakamani. Wenyewe wanatuambia katika biashara zetu kwamba baniani yeyote anayekwenda bungeni, anayekwenda mahakamani, huyo ni kafiri huyo. Wao wenyewe makafiri wanawataja wenzao kwamba ni makafiri. Sasa tujui nani kafiri miongoni mwao hapa. Lakini katika nchi yetu ya Kenya hakuna baniani hata mmoja ambaye ni maskini. Labda uende katika nchi ya India, ile ile system ya zaka, mfumo wa zaka ambao Waislamu leo wameitupa, ndio mabaniani wanaitumia kuinuana wao kwa wao, wanajengana wao kwa wao. Mabaniani leo wana mashule zao, mabaniani leo wana mauniversity zao, mabaniani leo wana mahospitali zao, wana viwanda vyao, wana mitaa yao. Nani ambaye anawaingilia? Sisi leo tumeacha dini yetu, tukaona kwamba mambo yetu haiwezi kufaulu mpaka mwanzo tushirikiana na hawa wasiokuwa Waislamu. Matokeo yake leo tunaendelea kudhalilika na hali inazidi kuwa vile vile.